Shilingi imepinduka ni sehemu ya pili ambapo tunazungumzia afya ya akili. Unaweza ukawa unajiuliza afya ya akili katika namna gani? Unajua tu katika maadhimisho ya wiki hili, juma hili la afya ya akili, na kesho ndo kilele ambapo Tanzania itaungana na mataifa mengine kwenye kuadhimisha siku hii. Lakini kwa nini tunaadhimisha, tunakumbuka, tunafikiria, tunatafakari? Wataalamu wana saikolojia wanakaa wanazungumzia hili swala, na hata sisi tuko studioni hapa kwa ajili ya kuweka moja ya mada. Sababu kubwa hasa ni nini? Tatizo hili ni kubwa kiasi gani katika changamoto ya afya ya akili? Tuko tuna usalama wa kiasi gani? Yapi yanasababisha changamoto kwenye afya ya akili? Sasa hayo yote na mengine mengi hapa leo ninaye mtaalamu ambaye ni Bwana John Ambrose ambaye ni mwanasaikolojia, atakwenda kuzungumzia hapa, tutadadavua kwa pamoja kwenye mada hii kwa mapana yake. Karibu sana Bwana John Ambrose.
Asante sana.
Furahia sana uwepo wako siku hii ya leo. Mara mwisho tulikutana kwenye meza huru.
Yeah, ni kweli.
Lakini niko na Shaban Mwanga ambaye tuko naye hapa, tutajumuika sote japokuwa hatuko naye hapa tulipo sisi, yuko upande wa pili huko, lakini teknolojia imekuwa tunawasiliana naye.
Yeah.
Shaban, dhihirisha hilo bwana, msalimie Bwana John Ambrose hapa.
Naam. Bwana John, karibu sana.
Asante sana.
Lakini vile vile nikupe fursa kipekee Mwanga uweze kuanza kuchokoza mada hii ili tuweze kupata msingi wa pamoja.
Aha. Labda tuanzie tu hapo hapo, pengine afya ya akili ama tatizo hili la afya ya akili linatajwa sana, pengine labda tungefahamu tatizo hili lipoje na pengine labda visababishi kwa kuanzia vinaweza vikawa vipi?
Karibu sana.
Msikilizaji, lakini ni kwamba
Na haya, umemsikia kwa mbali au hujamsikia?
kwa mbali.
Kwa mbali nilikuwa nataka utuambie hapo afya ya akili kwa ukubwa wake ni jambo gani hili, na pengine labda visababishi haswa vya tatizo hili vinaweza vikawa vipi?
Okay, ni swali zuri sana na nashukuru kwa swali la msingi. Niseme ni kwamba tunapozungumzia swala la afya ya akili kunaweza kukalidadavua kwa maana nyingi sana, lakini maana ambayo imeleta uwepesi kwa watu ambao bado kuifahamu afya ya akili ni kuifahamu kwa lugha ya kibiolojia kwamba afya ya akili ni kujitambua wewe, kujitambua, kukabiliana na changamoto zako za kila siku, kufanya mambo yenye tija, lakini kuwajibika au kutekeleza majukumu yako katika jamii ambayo inakuzunguka. Hayo ni msingi, kujitambua, yaani ile kujitambua kwamba mimi ni nani, wajibu wangu ni nini, nakabiliana vipi na haya mambo, ni sehemu ya afya ya akili. Lakini kitu gani ambacho kinasaidia kukamilisha kutekeleza hayo majukumu yako? Ni ubongo. Ndio maana nikasema nitatumia lugha ya kibiolojia ambayo inakuwa nyepesi zaidi kutafsiri, kwamba ubongo ndio unaotuwezesha sote kutekeleza majukumu, na ubongo unaweza ukatafsiriwa katika maana ya una majukumu yako, majukumu mengi ambayo ubongo unawajibika nayo, na majukumu makubwa ambayo tunaweza tukaweka yako sita mathalan tuseme. Jukumu la kwanza ni hili la kujitambua na kuwaza. Sote tunawaza, sote tunafikiria. Lakini jukumu la pili ni swala zima la mtazamo. Unaionaje dunia? Sensi yako nini katika dunia hii? Yaani unajua ukitazama unajithamini vipi, thamani yako kutokana na muonekano wako, jamii inavyokuchukulia na dunia ilivyo. Lakini wajibu mwingine ni namna hisia zetu, tunavyojisikia, tunajisikia furaha, tunajisikia huzuni, namna gani tunawasilisha hisia zetu ndani kwa watu wengine. Lakini kingine ni namna ambavyo ubongo unawezesha kuleta mawasiliano katika mazingira. Umekuja hapa, kuna nahisi kuna kitu kule, kuhisi kutokana na mazingira yanavyokuzunguka, ninahisi jambo. Lakini jambo lingine la sita ni kwamba kumbuka kwamba hata tulivyokuwa tunasoma shule za sekondari na msingi tunazungumza body system, tulikuwa tunazungumza mifumo ya mfumo wa umeng'enyaji vyakula, misuli na zingine na zingine, ni kwamba zinaratibiwa na ubongo. Kwa hiyo ukitazama haya mambo takriban sita ambayo ubongo ndio unawajibika, nini maana ya afya ya akili au ugonjwa wa afya ya akili? Tunakuja kuona kwamba utekelezaji wa ubongo huu tunaozungumzia katika majukumu haya, katika muktadha wa majukumu niliyoyataja, unaweza ukashindwa kufanya wajibu wake. Kwa mfano, unafanyaje? Maanake kumbuka ubongo hautembei. Maanake unatoa kemikali, unatoa hormones ambazo zinasafiri katika mfumo kama sehemu ya signal. Sasa inafika mahali haizalishi taarifa.
au inazalisha taarifa isiyo sahihi, au inazalisha taarifa ambayo haifiki katika sehemu husika. Sasa ukiangalia changamoto zote hizo ndizo tunazipelekea kuwa na afya ya akili. Sasa swali la pili alilouliza, kitu gani kinasababisha changamoto za afya ya akili? Kwa kuwa tumetazama muktadha huu wa kupitia njia hii ya kazi za ubongo, tunaona kwamba ubongo unafanya kazi kupitia nerve system. Yaani taarifa nyingi zinasafirishwa katika mfumo wa fahamu. Sasa vitu vyote vinavyoathiri mfumo wa fahamu vinapelekea kuwepo na changamoto katika afya ya akili. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili, kumbuka mwili, akili ipo ndani ya physical body. Unaweza ukapata madhara ya kiafya, kuumia au kuumizwa, ikakupelekea kwamba yale majukumu ya ubongo yakashindwa kutekeleza katika wajibu. Lakini jambo lingine huwa linaweza likatokea from nowhere, mtu kushindwa kuelewa kwamba nini chanzo, kwa sababu bado tafiti duniani zinaendelea kuchunguza nini chanzo cha magonjwa ya afya ya akili. Lakini jambo lingine ambalo linaweza likatokea likaathiri katika ule mfumo, kumbuka ni yale mambo ambayo yana hali, kuna hali inaweza kujitokea katika mazingira. Kwa mfano ile kusensi au mtazamo wako ukawa umeathiriwa kwa muktadha kwamba katika hali inayokuzunguka. Sasa nini kinatokea kwamba tunajua huu ugonjwa wa akili wa kwanza, wa pili, wa tatu? Sasa tafiti, kuna kitu wanaitwa American Association of Psychology, wameorodhesha hizi changamoto zote kwamba kule ubongo kutokushindwa kutekeleza majukumu yake, wameorodhesha wakaziita disorder. Yani disorder maana yake tunategemea order yako iwe namna hii, lakini haipo katika ukamilifu tunayotegemea hiyo order ipo. Ndio maana tunasema mental health disorder. Kwa kwamba tunategemea kwamba utekelezaji wa ubongo, yale majukumu kwa mfano sita niliyotaja katika mtazamo wa hisia, uwe sahihi unatakiwa uwe na furaha, inakuwa ni huzuni au huzuni yako inapitiliza na kadhalika, ile inakuwa disorder. Sasa hizi disorder zimeorodheshwa nyingi, zinapatikana katika diagnostic statistical manual ya mental health ambayo wataalamu wanaosoma wanaweza kuangalia M3, M5. Sasa zimeorodheshwa. Sasa zimeorodheshwa zile ambazo zinatokana na kibiolojia, zimeorodheshwa zile zinazotokana na kimazingira, na zimeorodheshwa zile ambazo mtu unazaliwa katika mazingira hayo. Sasa kwa mfano kuna moja ambayo watu wanaweza kushangaa. Kuna sema elimination disorder, kule kutokwa na haja ndogo au haja kubwa pasipo wewe kuwa katika hali ya utambuzi. Kwa hiyo tunategemea kwamba ubongo ukusaidia wewe kucontrol sense kwamba haya mazingira unaweza kurelease, huja release. Lakini kuna watoto ambao watoto mpaka watu wazima wanakojoa kitandani, wajisaidia kitandani, na watu wengine wazima kutokana na changamoto hizo za kibiolojia wanapata changamoto kama hiyo.
Kwa hiyo hiyo nayo ni sehemu ya changamoto ya afya ya akili.
Changamoto ya afya ya akili.
Ikiwa kama unashindwa kuweza kujimudu kuzuia sehemu ya haja, changamoto ni afya ya akili, tatizo la akili.
Yeah. Ni afya ya akili. Sasa kwa mfano naweza nikaunganisha, japo watu wanaweza kusielewe. Kwa mfano kuikojoa kojoa ovyo. Yaani wewe unaona kwamba haya mazingira sio salama au sio stahiki. Ule ni ugonjwa wa akili, maradhi ya akili.
Yaani katika muktadha mathalan umekwenda pahala tu umeona watu wamekaa pembeni, umegeukia huku, umefika pale unafanya mambo yako, ile nayo ni tatizo la afya ya akili.
Ya akili au kukojoa kwenye chupa.
Sasa mimi nimebanwa.
Sasa kubanwa, akili inakupa nidhamu, ina staha. Kwa sababu nini maana nyingine ya afya ya akili? Kwamba nimesema napitia kibiolojia ili kutokuepusha mkongano, lakini maana nyingine kwenda kinyume na taratibu na miongozo iliyopo mahali ni changamoto ya afya ya akili.
No. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba bwana, kama ikiwa wale pameandikwa hapo usijisaidie hapa, wewe ukaenda pale ukafanya haja ndogo yako, kwamba bwana mimi wale wana matatizo ya afya ya akili.
Ni changamoto ya afya ya akili.
No, Shabani, sikia mambo hayo.
Ni kweli kabisa. Na sasa kwa sababu hiyo pia ni tabia ambayo umetuambia kwamba kuna katazo lakini unatekeleza. Sasa pengine kuna vitu ambavyo tunapaswa kuvifanya ili basi tusije tukafikia, kwa sababu tunaamini wengi tunaona kwenye jamii mambo mengi yanatendeka, kumbe ni tatizo hilo, wengine tunachukulia kawaida tu, lakini tunataka tujue sasa katika makuzi mambo gani ambayo inabidi yasifanyike hususan kwa watoto ama kwa jamii, ili basi yasije yakapelekea basi matatizo haya yakaendelea kushamiri katika jamii yetu.
Okay.
Swali zuri na nitalijibu kwa muunganiko huu. Tunajua wengi kama vile hatuna ule uelewa kwamba tukizungumzia tu swala la afya ya akili, tunayo kwanza dhana potofu ya tafsiri sahihi kwamba tunafikiri afya ya akili ni vichaa, wale tunaoona barabarani ndio tunawaita vichaa. Kwanza ile ni dhana potofu ya kwa kutumia hiyo lugha. Lakini afya ya akili, wakati nakuja kwenye kujibu swali lake, sote tupo katika gurudumu hilo. Ni rula inayoanza 0, futi moja inaanza 0 mpaka 30. Kwa hiyo ni joto ambalo yuko ambaye yuko kwenye 0, yuko ambaye yuko kwenye 5, yuko kwenye 10, yuko kwenye wa 30.
Yaani unamaanisha watu wote tuna changamoto ya afya ya akili?
Yeah. Katika muda wote katika maisha yako umekwisha kupata changamoto hiyo. Sasa isipokuwa sasa tafsiri tulionayo tunafikiri kwamba ukisha kuwa na changamoto ya afya ya akili ni wale wenye kiwango cha mwisho cha kwamba tayari wako katika hali ya ugonjwa, ndio tunaofikiri. Lakini sote tuko katika mtiririko huo kwamba kwa kiwango fulani, wakati fulani, sehemu fulani, wewe umepata hilo tatizo. Ndio maana unaona ile takwimu katika watu, kati ya watu wanne mtu mmoja tayari yuko kwenye gurudumu hilo la changamoto ya afya ya akili.
Na kwa muktadha huo nataka kuniambia, ina maana pengine mimi ninaweza nikawa sijagundua ama wewe hujagundua, lakini kuna pahala kwa tabia yako ilidhihirisha kabisa huko kwenye kiwango fulani cha tatizo la afya ya akili.
Naweza nikasema hivyo.
Na kwa namna gani mathalan?
Sasa jukumu sasa
Twende hapo vizuri. Unajuaje kwa mfano kwamba bwana huyu japokuwa hajafikia kile kiwango cha mwisho cha kuonekana moja dhahiri shahiri, sasa anahitaji huduma ya haraka zaidi, aende katika hospitali labda ama nini, sehemu maalum wanaoshughulika na afya ya akili. Huyu tunaye hapa lakini ana changamoto ya afya ya akili.
Okay.
Leo ameonyesha dalili fulani hivi.
Yeah, sawa. Naomba nisitapoteza ile swali lakini umechanganya kwamba kwanza lengo kubwa la dunia na jukumu langu, mimi ni mtaalamu wa CBT, Cognitive Behavioral Therapist, ambaye nina train kwa mtu ile self management, yani kujitambua, kuelewa na kusaidia watu wengine na jamii, lakini sio kwenda kwa daktari au kutibu au kufanya diagnosis ya kujua unamsaidia.
Naam, karibu. Tukisakafia.
Yani lengo lako ni kumwezesha mtu kupata huduma. Kuna mafiga matatu ambayo ndio msingi mkubwa wa afya ya akili. Figa kubwa la kwanza ni mawazo na kujitambua. Figa la pili ni hisia zetu, na figa la tatu ni tabia. Haya ni mambo yanayopika chakula. Ukiondoa kimoja, chakula kinaweza sufuria isikae. Yaani sufuria yako, yani akili yako imeongezwa kwenye haya mafiga matatu. Nazungumza kwenye context yetu, tumezoea mafiga. Sasa mtu mwingine ambaye hajawahi kuona figa kidogo tunaweza tusielewane.
Naam, ndio.
Sasa jambo linapoingia, yani maisha yako ya kila siku yanaweza yakaathiri akili yako, ambayo kuathiri akili yanapelekea hisia zako na yanapelekea kubadilika kwa tabia yako. Tuko sawa sawa?
Tuko pamoja.
Naam.
Sasa ni mara ngapi mawazo yako ulivyokaa, kwa mfano umekaa na mimi hapa, katika kichwa chako yako mawazo yanayopita. Kuna wakati mwingine labda ulikuwa studio hapo unataka kuniuliza swali, lakini wakati mwingine ulivyouliza swali akili umeshapeleka. Yani kuna mzunguko mkubwa, yani kuna gurudumu linalozunguka kwenye fikra na mtazamo wako. Sasa gurudumu linalozunguka kwenye hali ya hasi linatambulika kwenye masuala ya hisia zako. Tuko sawa sawa? Hisia ni mwongozo au ni kikokotoo, ni kitendea kazi cha ubongo. Hisia zote tuko nazo, furaha, huzuni, hasira, jazba, vyote tunavyo, lakini hufanya kazi kutokana namna vinavyoelekezwa. Sasa wewe kuwa na hasira, hasira tunayo. Je, hasira yako ina kiwango gani? Muda wote umejaa hasira. Sasa namna gani kujua mimi na changamoto afiki? Zipo dalili kubwa zilizoorodheshwa katika ule mtiririko niliokuambia wa disorder. Kwa mfano tuchukue disorder mbili ambazo ni changamoto kubwa katika maeneo ya kazi na mazingira mengine. Kuna kitu kinachoitwa depression ambayo ni sonona. Sasa sonona maana yake ni nini? Ni huzuni uliopitiliza tunaita kwa lugha ya kawaida. Sonona, masononeko. Sasa unapoona ziko dalili, kuona ile perception, the way you see world, yani mtazamo wako unaona kama watu hawakupendi, umetengwa na dunia, huna thamani, unaona kwamba wewe ni mkatili tu, lakini katika muda fulani Sio kwamba tu leo asubuhi naamka niko hivi, lakini wataalamu wanaweza at least kuanzia siku 14 na kwenda zaidi, namna unaona kuna umuhimu wa kuishi, kwamba nafika mahali, kwa nini niende kuishi? Mateso yamekuwa makubwa, kodi ni kubwa, ada ni kubwa, unawaza. Saa ingine unaona hata mambo ambayo wewe husiki nayo unayawazia. Saa ingine kuna watu ambao wanawaza, unaweza ukacheka, lakini jambo la kawaida, anaona kwamba hii nchi sasa hivi inaenda kuanguka shimoni. Sasa kumuuliza nchi, kuna nchi gani imewahi kuanguka shimoni? Unaelewa mtazamo? Kwa nini unauliza? Anakuja na mambo mengi ambayo sasa anaona ili anakuambia ngoja niwahi, mimi niwahi mbinguni nikawachukulie nafasi kuliko kuendelea kukaa katika hii dunia. Sasa ukitizama hizo dalili, hali ya kuchoka, mtu unakuwa umechoka hasa majira ya asubuhi. Jambo lingine, unajiondoa katika vitu ambavyo ulikuwa unapenda. Yaani unapenda sana kwa ajili. Wengine upenda hata kufika kazini. Unasema mzinga vipi? Mzinga leo vipi? Bwana, sina kazi, nimeona kufanya kazi miaka yangu yote, unaona kama hamna chochote nachokizalisha, bora mimi niamue kukaa ni nyumbani au nikija huko naona kwamba yani unakuwa umejiondoa katika ile kutekeleza majukumu yako ya kawaida kila siku. Lakini mudi yako inakuwaje? Unakuwa ni mtu wa huzuni, mtu wa kujitenga na kadhalika. Sasa unaona hizi dalili katika nafasi fulani katika maisha yetu tumezipitia. Sasa
Kwa kiwango gani sasa ndio tunatofautiana hapo unapozungumza?
swali zuri kwamba kiwango tunatofautiana ni wapi. Kwa hiyo wakati wa hali unajirudia katika hali, unajitambua, unaona ni wakati gani, saa fulani, unapona mtaalamu wa saikolojia anakusaidia katika kukujengea. Sisi sasa maana sisi BRT tunakujengea uwezo wako wewe mwenyewe kuweza kuona sasa namna ambavyo unaweza kuitambua hiyo hali na kuielewa. Sasa hali hiyo inavyoendelea au usipochukua jukumu la kukabiliana na hiyo hali, ndipo inavyoongezeka hali, ndivyo inavyozidi kuwa katika hali ambayo sio sawa sawa. Unakuwa unaona ilikuwa 5 inazidi kuwa mbaya.
Kwa maana hali inazidi kuwa mbaya sasa kama hujapata suluhu yake kwa wataalamu wa saikolojia.
Yeah.
Tukirudi kwenye swali la msingi la Shaban Mwanga, alikuwa akiulizia namna ya kuweza kudhibiti, kwa sababu tunaamini mtoto anakuwa, sisi wote ni matokeo ya malezi ya wazazi nyuma huko, mpaka kuwa sawa bin sawia, mpaka kuwa na changamoto, ni matokeo mengi. Nyinyi wataalamu mnaona vipi hapo katika kuhakikisha kuwa tunapunguza sasa hatari ya kuwa na watu wengi wenye tatizo la afya ya akili kwa kiwango kikubwa,
Okay. Yako mambo mengi. Jambo la kwanza ni swala zima la afya, kwa sababu tunazungumza afya, nini maana ya afya? Mimi napendaga kupitia barabara hiyo kwamba ni yapi nifanye ili niwe na afya ya akili. Zile dimensions za afya kwamba ni ukamilifu wa mwili, ni masuala mazima ya akili, ustawi wa jamii, imani. Haya mambo manne kwa haraka ni ya muhimu katika swala zima la afya ya akili. Kwa mfano, swala la lishe ni muhimu kwenye afya ya akili, kwa sababu akili inahitaji kupata virutubisho, inahitaji kupata vitendea kazi, mshahara wake, ili uweze kuendesha shughuli zake za kawaida. Hilo ni swala, ni sehemu ya kwanza. Lakini lishe bila kufanya mazoezi ni sehemu nyingine ya exercise, namna ya kujiweka fiti kwa maana mizima ya muktadha. Huo nazungumza kwa maana ya mtu wa ndani, yani wewe ndani, kwamba yale mazingira ya kwako wewe mwenyewe. Lakini jambo lingine ni kufuata taratibu na miongozo mizuri ya kujitunza. Kwa mfano, jambo dogo, kulala vizuri ni sehemu njema sana ya utunzaji wa afya ya akili. Lakini jiulize, unakolala kukoje? Usalama wake sehemu ya kulala ukoje? Sehemu ya unapata usingizi wa kiasi gani?
kwa maana ya mazingira?
Ni shughuli zipi unazojiingiza nazo ambazo zinaviathiri zaidi akili na kadhalika. Lakini tukija huku juu zaidi, maana yake mazingira yetu yaboreshwe, masuala ya kiuchumi. Ndio maana nchi inahangaika watu kupata majira na kadhalika. Lakini masuala mengine ya msingi ni masuala ya imani. Dunia sasa hivi imeongezeka na changamoto ya afya ya akili, na sehemu ambazo zina migogoro ya kisiasa, kuelewana, imeonekana ndio sehemu kubwa inayo changamoto kubwa sana za afya ya akili.
Naam. Aya, mtazamaji wa ITV, huyo ni Bwana John Ambrose ambaye yeye ni mwanasaikolojia, na kubwa zaidi tunazungumzia afya ya akili kwa ujumla wake, changamoto yake na namna gani ya kuweza kuwa na afya ya akili ambayo imeimarika kabisa. Mtazamaji wa ITV una fursa kuweza kushiriki pamoja nasi kwa kupitia 0759427888, 0759427888. Ukipiga hapo tafadhali uliza swali lako, kama una maoni changia, au una mtazamo weka mtazamo wako hapo, lakini punguza sauti ya runinga yako tuweze kusikilizana hapo kwa uzuri zaidi. Uraibu, nikisema uraibu nadhani mtakuwa mnanipata watazamaji wa ITV popote pale mlipo. Matumizi ile addiction kwenye lugha ya kigeni, mtu anatumia kupita kiasi, kama ni unywaji uliopitiliza, kama ni starehe anatufanya starehe iliyopitiliza, wengine wameenda mpaka vibaya kwenye starehe ambazo zile ambazo zimepigwa marufuku kwa mujibu wa sheria. Hii inaweza ikasababisha afya ya akili na kwa kiwango gani? No, tunaye Haleluya kutokea Mpwapwa. Haleluya, habari za asubuhi Haleluya.
Salama salama.
Naam, karibu sana Haleluya kutokea Mpwapwa.
Ndio. Ndio. Salama kabisa.
No. Haleluya, tafadhali punguza sauti ya runinga yako tuweze kusikilizana. Tutatumia muda mrefu sana hapo ukiwa unawasiliana na simu alafu unasikiliza kwenye TV, changamoto kidogo.
Nimepunguza sauti.
Haya, karibu sasa, tutakusikiliza.
Mimi na swali langu kwamba ina maana naona mtaalamu anazungumza kwamba ukiwa unalala mazingira magumu inachangia kuathiri kwa akili. Je, ni kweli?
Haya, shukrani sana Haleluya kutokea Mpwapwa. Kaishia hapo tu, umemsikia.
Yeah, nimemsikia kwa sababu ninaposema mazingira magumu, kuto kupata usingizi, na kuto kupata usingizi kwanza unaweza ukachangiwa kutokana na mawazo ulionayo, hata sehemu unayolala. Umeelewa eh? Kwa sababu nini maana ya usingizi? Kwa nini ulale? Ni tulizo la akili. Akili inapata burudani inapopumzishwa, inapolala. Kwa hiyo hata ukiangalia ukilala slow, yani hata utendaji wa kazi wa mwili unashuka, unapumzishwa. Sasa ukiona kitu unakitumia hata kama unaendesha gari kila siku, peleki service, umeelewa, haipumziki, ni kidogo ni changamoto.
Ni changamoto.
Kwa hiyo ninaposema kwa sehemu nzuri ya kulala, nimezungumza kwa ule ujumla kwamba lazima upumzike. Wanasema angalau masaa 8. Lakini kuna mtu ambaye halali siku 2, na ukiona upate usingizi, huyo ni ugonjwa wa akili.
Kama usingizi hauna, maana kuna watu wanasema bwana, mimi sipati usingizi, ile ikifika saa 9, saa 8 nimeamka mpaka asubuhi.
Huo ni ugonjwa. Yeah. Naomba wasiliane tu na kituo cha afya kilichoko karibu na mtaalamu wa afya ambaye ni mhusika mkuu apate aweze kupata huduma. Kwa kweli kukosa usingizi ni changamoto kubwa sana ya uraibu.
Haya, tukizungumzia swala zima la uraibu, matumizi ya unywaji wa pombe kupita kiasi, starehe iliyopindukia. Kuna watu mtu asipopata kitu fulani basi yani yeye siku yake haijaenda hata haha, mchana kutwa mpaka jioni. Hili limekaje? Tuseme no, wana shida ya afya ya akili.
Okay, sasa umezungumza mambo mengi hapo kwa sababu umeyagawanya.
Ndio.
Kuna uraibu, kuna mtu akitaka kufanya kitu chake asipokipata. Yaani unajua kuna disorder nyingi, kuna mambo ya personality hapo, lakini tuzungumze hili la uraibu, addiction. Rahisi, kumbuka unapoendesha gari, hata unapotembea, barabara unayotumia ndio inakufanya wewe unaenda haraka au unaenda pole pole. Kunapokuwepo na foleni barabarani, huenda inasababishwa na matumizi mabaya ya barabara au majukumu mengine yanayofanyika kwenye hiyo barabara. Kumbuka akili inafanya kazi kupitia mfumo wa fahamu, nerve system. Sitaki kwenda kwenye biolojia, mambo ya neuro, mambo ya nini, sio sehemu yake. Sasa hiyo barabara ambayo inatumika ndiko ambako hizi tunazosema vinywaji, matumizi ya dawa za kulevya na kadhalika zinatumia humo humo, yani nerves. Kwa mfano hata dawa za maumivu, ukisikia dawa ya maumivu haitibu, ila ina paralyze nerves. Yani zile nerves zile zinaweza kuletea taarifa kwamba kidole kinaumwa, zinaweza kupatwa shida. Watu wanaotumia morphine ndio wanaweza kukuelezea vizuri zaidi. Sasa unapoingiza huu mfumo wa haya dawa za kulevya, vinywaji vilivyopitiliza na kadhalika, vinasababisha hii barabara kupata dhoruba. Kwa hiyo hata ile akili inapopitia njia hiyo isifanye katika uwezo wake wa kawaida, kuumizwa, inapatwa majeraha. Sasa tunaposema uharibu addiction, maana yake kwamba hichi kitu kishakitumia kinakuwa huwezi kukitawala.
Kwamba mimi ni mtumiaji wa dawa za kulevya, huwezi ukakitawala, kwa sababu huenda kinaenda kuathiri ule uwezo wako akili unaokupa hali ya kujisikia utulivu, kutulia, kutenda majukumu yake ya kawaida. Sasa unapoingiza hizi, ina maana kwamba una distort, unaondoa ule uwezo wa akili kufanya majukumu yake. Kwa hiyo bila kurudisha kile kitu hauwezi kuwa sawa.
Kipi kinaanza? Uraibu ndo afya ya akili ama afya ya akili, changamoto ya afya ya akili inasababisha uraibu? Kipi kinaanza?
Kinachoanza, vyote viwili vinaweza kuanza katika muda tofauti. Kwa mfano, kuna kitu kinachoitwa mtu unaweza ukaona hujisikii vizuri, yaani una changamoto kidogo ya kutokujisikia vizuri. Unaona njia vizuri ya kutuliza hivi hali ni kwenda kupata kitu cha kukutuliza, labda kutumia dawa za kulevya au kufanya vitu vingine. Umeelewa? Sasa hii unavyoitumia utapata release kwa muda huo, kwa sababu una akili ilivyokuwa inaenda
Naipooza kwa kilevi.
unaipoza. Yeah. Sasa hiyo hali inakufanya wewe kuendelea kufanya hivyo, kwa sababu huwezi kupata ile normal ya kawaida, kwa hiyo utaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo unakuta changamoto yako ya afya akili imekupelekea wewe kufanya hivyo vitu. Lakini wakati mwingine, upande mwingine, hivi vitu vyenyewe katika maisha ya kawaida, ujana, umeelewa, nini na nini, kwa nini tupate burudani kidogo, ni testi, nifanye hivi, kwa sababu kwa mfano dawa za kulevya zina potency. Kwa hiyo ukivuta inakusaidia. Kwa mfano marujuani, mtu anaweza kuuliza kwa nini watu wanapinga marujuani? Unaweza kukuta wanakaa wanaongea kwa nini marujuani nchi fulani inapita au na kadhalika. Ni mtazamo kidogo unakuwa hafifu, kwa sababu wanafikiria line moja. Wanafikiria line moja. Kwa sababu huwezi kuingiza ukiongea marujuani Marekani na marujuani Tanzania ni vitu viwili tofauti. Yaani ni mbingu na ardhi kabisa, kutokana na aina ya watu, uhusiano, namna ya kutawala, namna ya kucontrol na kadhalika. Sasa unakuta shughuli zako zile ambazo ukiwa katika hali yako ya kawaida, katika sehemu ya burudani, unajiingiza kutumia katika labda kundi rika, pia pressure, mavioni, mashuleni, wewe unakuja ingiza. Sasa katika ile kidogo kuongeza kuongeza, na yenyewe unakuta umeathirika. Kwa mfano kitu cha mwisho ambacho nikizungumzia hapa, wengi wanaelewa. Kwa mfano unavyosema stress sio msongo wa mawazo. Stress sio msongo wa mawazo, na wala stress sio ugonjwa wa akili. Ila tunaposema stress ni mfadhaiko. Ile kufadhaika ni jambo la kawaida na ni jukumu la wewe kufadhaika ili kutekeleza majukumu yako. Lakini mfadhaiko unaweza kusababishia changamoto ya afya ya akili, au changamoto ya afya ya akili inaweza kukusababishia mfadhaiko. Lakini mfadhaiko sio ugonjwa wa akili.
Na wala mfadhaiko sio sonona.
Stress is not a mental health. Sio sonona. Lakini inaweza kukupelekea kupata sonona, au sonona inaweza kukupelekea kupata mfadhaiko.
Mfadhaiko. Shaban,
Katika tatizo hili la afya akili, kuna ambao tunaamini, tunajua kuna vituo mbalimbali ambavyo kama serikali inatoa huduma kuwahudumia hawa watu ambao wenye afya ya akili, pengine kama wenye changamoto ya afya ya akili.
wenye changamoto ya afya ya akili,
Asante Benjamin. Hasa wanasaikolojia wana mchango gani katika kuhakikisha wanahudumia ama wanatoaje huduma zao katika vituo hivi na matokeo kwa mujibu wa labda mlivyofanya mpaka sasa, kuna matokeo kupitia nyinyi wanasaikolojia katika vituo hivi ambavyo kuna wenzetu wenye changamoto ya afya ya akili wapo huko?
Swali lako ni zuri, lakini inawezekana nikalijibu katika mzunguko ambao sio wa kwako moja kwa moja. Sisi tunavyoamini, serikali ina majukumu yake, jamii ina majukumu yake, mtu mmoja mmoja ana majukumu yake. Sio kama nimeweka sawa sawa. Jukumu tunalolithamini na tunaloona la muhimu ni jukumu lako wewe mwenyewe. Naomba kituo chako cha kwanza cha afya ya akili, changamoto za afya ya akili, kiwe ni kituo chako wewe mwenyewe. Yaani wanasemaga serikali yako mwenyewe, si kama ni lugha nzuri, lakini mazingira yako wewe mwenyewe. Kwa sababu dunia inavyoelekeza, watu wamefikiri kwamba matatizo ya afya ya akili ni majukumu ya kujenga vituo vya afya, kwenda kutibu tu watu wenye changamoto za afya ya akili. Tuna uwezo wa kupunguza idadi ya watu wanaofika katika hospitali kutibiwa kama sisi tutasimama katika jiografia yako mwenyewe na mazingira yako mwenyewe, na jamii ikaweza kukaa katika misingi yake, na sekta mtambuka, yani naweza kusema zile multisectoral, yani kwamba isiwe ni jukumu la Wizara ya Afya. Mimi kwa kweli, kwa mfano swala la afya, Wizara ya Afya inaposimamia afya ya akili kwa sasa hivi inasimamia kwenye level ya treatment. Level ya treatment. Lakini sehemu kubwa ya afya ya akili inatakiwa tuwekeze kwenye prevention, yani katika kuzuia, kuizuia, kwenye kinga.
kwenye kuzuia, kwenye kinga,
sio kwenye level ya matibabu.
Na kinga tunaiwekaje hapo? Kwa maana kwamba unavyozungumza kwamba kila sekta iwajibike kwa nafasi yake, lakini kwa mtu mwenyewe kwenye nafsi ni mwake. Kwa maana ulitumia mfano serikali yake yeye mwenyewe mtu. Tukianzia kwa kuanzia ngazi ya jamii, kwa mtu mwenyewe kwenye ngazi ya jamii.
Yes, ndio.
Kwa ufupi, ni kwa namna gani tunaweza uweke huo muunganiko wa kuweza kupatikana kwa afya ya akili
Afya ya akili lazima tuangalie swala zima la ukatili. Vitendo vya ukatili vinachochea changamoto ya afya ya akili, no doubt. Tukiheshimiana, tukithaminiana, tukiwa na mawasiliano yenye tija. Kwa mfano ndoa, kinacholeta changamoto hapo kulitokea ndoa sio 300 na kadhalika, watu wacha. Mimi kwangu it's okay kwamba mawasiliano yetu, naomba niwaambie watu kwamba mawasiliano yako wewe na mtu au mtu na wewe ni sawa na daktari kukuandikia dawa. Yaani unapopewa dawa ambayo sio sawa au ukatumia dawa isivyo sawa. Yaani kwa mfano unaambiwa tumia moja mara tatu au moja mara mbili au mara moja. Maana yake ni namna ambavyo ile dawa inawasiliana na uwezo wako wa mwili na vitu vingine vikakulesha ambazo sina sababu ya kuvielezea, ndio maana ukatumia ile dawa kutokana na madhara. Lakini dawa tunazozitoa sisi katika kuwasiliana ni sumu. Migogoro yote ya afya akili chanzo kinaanzia kwenye mawasiliano, kazini, majumbani na katika jamii inayohusika. Kwa hiyo tukiweza kuratibu mawasiliano yetu, tukajithamini sisi wenyewe na tukathaminiana, tuna uwezo mkubwa wa kuweza kuratibu au kupunguza kiwango cha changamoto za afya ya akili. Lakini wale ambao tayari kwa namna moja au nyingine hawakuweza kujizuia katika hali ya prevention, wako katika hatua ya kati, middle stage ya changamoto ya afya ya akili, waweze kupata msaada wa kuhudumiwa na jamii waliomo waweze kushirikishwa na jamii husika wasaidiwe, kwa sababu kuna matatizo mengine yanaweza kutokana na afya ya akili, kutokana na matatizo ya kiuchumi, migogoro ya ardhi, migogoro ya mifugo, udhulumaji na kadhalika. Kwa jamii husika na serikali iweze kutoa misaada na mchango mkubwa katika yale maeneo yanayo katika usuluhishi.
katika usuluhishi huo? Naam.
Na mwisho ambao sasa swala lilouliza, wanaofikia kwenye hatua ya juu kabisa ya matibabu, serikali iweze kuboresha hospitali zetu na kadhalika. Ndio maana kuna study moja inaonyesha serikali kweli imeweka miundombinu mizuri katika masuala mazima ya hospitali, lakini bado katika masuala mazima ya afya ya akili haijakaa sawa sawa.
Kwa kumalizia kwa ufupi. Sawa, Bwana John Ambrose, ikiwa kama unafanya kinyume na utaratibu uliopo pahala, wewe una changamoto ya afya ya akili, si ndio maana yake? Ukiambiwa usijisaidie hapa, ukajisaidia, changamoto.
Naam. Lakini zaidi watu wanaweza kunipata kwenye Instagram yangu ya John Psychology.
Haya, nikushukuru sana John Saikolojia. Haya, Shabani Mwanga, tamati hiyo.
Nashukuru sana.
Jihadhari sana katika pahala, ukiambiwa bwana utaratibu tuliweka hapa ni hivi, wewe ukienda kinyume.
Lazima niheshimu, naam. Niheshimu taratibu.
Haya. Nikushukuru sana mtazamaji wa ITV popote pale ulipo.
Nashukuru sana.
Huyo ni Bwana John Ambrose ambaye ni mwanasaikolojia, ameweza kutoa darasa hapa la kina zaidi, na tuna haja ya kuongeza muda kwa wakati mwingine pia, maana yako mambo mengi tumegusa kwa sehemu tu, tuweze kuzungumzia kwa mapana yake kuhusiana na afya ya akili, changamoto zinazokabili afya ya akili na hayo yote na mengine mengi. Mimi ni Benjamin Mzinga, kwa niaba ya wale wote ambao wameshiriki kuletea kipindi hiki tunasema hatuna la ziada. Tunakushukuru kwa kuwa nasi popote pale ulipo duniani. Kipindi kinachofuata hivi sasa inafuata taarifa ya habari. Asanteni sana, endeleeni kutazama ITV Super Brand Afrika Mashariki.
Matukio ya wiki, kipindi kilichosheheni matukio makubwa yaliyojiri kwenye taarifa za habari zilizorushwa wiki nzima kupitia kituo chako pendwa cha ITV Super Brand Afrika Mashariki. Ni kila Jumapili saa 12:30 jioni. Usipange kukikosa.